Simba wanahusishwa makocha wengi, anahusishwa Gamondi, anahusishwa Nasreddine Nabi, anahusishwa Benni McCarthy, anahusishwa kocha ambaye ni wa timu ya taifa ya Madagascar. I'm sorry, siwezi kulitaja lile jina kwa sababu inahitaji kulirudia rudia sana ili kuweza kulikalili. So mnivumilie tu, nitakuwa nasema kocha wa Madagascar kwa sababu nisije kulitaja jina kimakosa nikaja kumkosea heshima kocha mwenyewe. Kwa hiyo yupo huyo kocha wa Madagascar ambaye jina lake to be honest nimelisoma lakini sijalikalili kulingana na nature ya majina ya watu wa Madagascar. Lakini yupo huyo Benni McCarthy, yupo Miguel Gamondi na Nasreddine Nabi ambao wanatajwa tajwa sana. Kwa hiyo mmoja kati ya hawa au anaweza akawa tofauti na hawa kwa sababu si official yoyote yule wa Simba aliyetoka na kutaja haya majina. Ni speculations na ufuatiliaji wa hapa na pale ndio unatupa haya majina ambayo tunakuja kuyahusisha na Simba Sports. Kwa hiyo inawezekana kwenye hawa wanne akawa ni mmoja wao ambaye atakuja kuwa kocha wa Simba au asiwepo. Lakini kwangu mimi sasa nikipewa nafasi ya kuchagua ni nani ambaye anapaswa kuja kuwa kocha wa Simba, first priority kwangu mimi atakuwa Benni McCarthy, kwa sababu moja tu. Kuna tetesi kwamba kwenye kikosi cha Simba kuna watu ambao wanajeuri, kuna wachezaji wenye viburi, kuna wachezaji wanajihisi wao ni superior kuliko baadhi ya watu ndani ya Simba. Sasa wanahitaji kuja kukutana na mwalimu ambaye yeye ana kila kitu kwenye mpira wa miguu, ambaye atakuwa na uwezo wa kuambia mimi nimecheza hapa, nimecheza hapa, nimefanya hiki, nimefanya hiki, bado na vitu vingi sana vya kujifunza kutoka kwangu. We all know Benni McCarthy ni mshindi wa UEFA Champions League akiwa na FC Porto. We all know Ben McCarthy, Ben McCarthy amekaa kwenye benchi la ufundi la Manchester United. Huyu kakaa kwenye zile city za Old Trafford. Wewe unaichezea Simba hauna cha kumwambia. So Simba wanamhitaji huyu mtu. Sitaki kuzungumzia masuala ya kimbinu. Ni mtu ambaye ameprove ni mwalimu mzuri kwenye mbinu. Ingawa baadhi ya watu wanasema ni more defensive kwa sababu amecheza chini ya Jose Mourinho na amelionyesha hilo akiwa anaitumikia timu ya taifa ya Kenya. Lakini kulingana na hii historia iliyopo ndani ya klabu ya Simba kwamba kuna watu ni jeuri, hasa wachezaji wanamhitaji mtu aliyefanikiwa zaidi. Akitoka hapo watamhitaji Nasreddine Nabi ambaye amecheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika akiwa na Young Africans. Amefundisha moja ya klabu kubwa barani Afrika, naizungumzia Kaizer Chiefs. Huyu naye ni mwalimu ambaye atakuwa na uwezo wa kuwaelekeza wachezaji wote ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Then Miguel Gamondi, kulingana na historia yake, ameifundisha Yanga, ameifanya Yanga imeshinda mataji mengi zaidi. Last season, I mean one season ago, kabla ya kuondolewa kwenye msimu huo uliomalizika, alifanya vizuri akiwa na Young Africans na ameprove ni mwalimu mzuri, lakini anatokea taifa kubwa sana kimpira, anatokea Argentina. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikambeba atakapokuwa kwenye dressing room ya Simba Sports Club. Lakini huyu kocha wa Madagascar, kama Simba watamrecruit na kumuona ni mtu sahihi kuja kukifundisha kikosi chao, wao watakuwa wameona kile ambacho mimi sijakiona, ambacho anaweza akaja akakitumia na kukiimplement kwenye akili na mioyo ya wachezaji wa Simba, na yeye akaenda kudominate ile dressing room. Kocha hata uwe mzuri kwa kiwango gani, ukishindwa kudominate dressing room yako, hakuna namna yote ile unaweza ukaachieve kile ambacho unatamani kukiachieve. Kwa hiyo Simba kabla ya kitu kingine chochote, wakishajiridhisha na aina ya falsafa ya mwalimu, waangalie dominance yake kwenye dressing room. Ataweza kudominate ile dressing room yake? Akiweza kuidominate, basi amepata mwalimu mzuri. Kwa namna ambavyo ninavyomfahamu Nasreddine Nabi, kwa akili yake, kwa muda mfupi ambao nilisoma alipokuwa Tanzania, Nasreddine Nabi hafai kuwa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania. Nasreddine Nabi anafaa kuwa kocha wa Simba. Baada ya wewe kuwa umeniuliza kati ya Simba na timu ya taifa wapi anafaa kwenda, kwangu mimi namuona kifaa zaidi kwenye kikosi cha Simba kuliko timu ya taifa. Nasreddine Nabi ni mwalimu ambaye anatengeneza falsafa ya timu, the way ambavyo inaweza ikacheza. Anahitaji kuijenga timu kwa muda mrefu, anahitaji kuwa na timu kwa muda mrefu. Akikaa na timu ya taifa kwa muda mrefu sana, mpaka wakati huo sasa Watanzania tunasema kwa nini timu ya taifa imekaa kambini muda mrefu? Ni wiki mbili. Ikienda sana itakuwa mwezi mmoja. Then anaondoka, kila mchezaji anarudi anakocheza. Hii haiwezi kumsababisha Nasreddine Nabi akatoa kile kilicho bora, wala Watanzania hatuwezi kupata kile kilicho bora kutoka kwa Nasreddine Nabi. Tutamlaumu bure, tutasema kumbe kwa Yanga alibahatisha. Kumbe kufundisha timu ya taifa na kufundisha clubs ni vitu viwili tofauti. Kwenye timu ya taifa ni zaidi ya kuja kuunganisha vichwa vya wachezaji na sio ile chemistry. Timu ya taifa haitengenezwi kwa chemistry, inatengenezwa kwa akili za wachezaji. Wamezoeana vipi, wana communicate vipi, na ndio maana mara nyingi wachezaji wanaocheza timu ya taifa, unaweza kukuta mchezaji anapata nafasi kwenye timu ya taifa, lakini kwenye klabu yake hapati nafasi. Ni kwa sababu gani? The way ambavyo anavyocheza akikutana na mchezaji mwenzake kutoka kwenye klabu ambayo aliyotoka. Wanatokea klabu mbili tofauti, lakini wakija hapa wanazungumza lugha moja, kama ilivyokuwa kwa Mbwana Samatta na Simon Msuva. Kwa hiyo ukitaka kupata kitu kilicho bora kwenye timu ya taifa, unapaswa kutengeneza kwanza akili ya wachezaji, wawekane kwenye mioyo, wafahamiane vizuri, then utakuja kupata kilicho bora kutoka kwao, kwa sababu ukizungumzia chemistry sio rahisi kuipata kwenye timu ya taifa.